Mashabiki wa Simba, tutembee kifua mbele kwa hiki ambacho tumekipata msimu huu. Of course inauma kukosa ubingwa mbele ya macho yako, lakini tunapozungumzia maendeleo tuna kila sababu ya kujipiga kifua na kusema ya kwamba timu yetu imefanya kila kitu kizuri msimu huu. Wala shabiki wa Simba usijisikie unyonge, wala shabiki wa Simba usijisikie usiugue na moyo wako. Shabiki wa Simba, tembea kifua mbele, timu ya kutamba nayo tunayo. Na wala usiogope mtu akakucheka. Anayekucheka ameishia hatua ya makundi. Unakumbuka hatua ya makundi imeisha lini? Tumesahau, hata tukumbuki imeisha. Anayekucheka aliishia hatua ya makundi, yaani zamani huko. Sasa mtu kama huyo anatoa wapi authority ya kukucheka wewe? Huyo ni mtu mjinga ambaye kwenye philosophy ya maisha, kwa wale ambao mmesoma, matokeo yakitoka alafu darasa zima limefeli, kuna mtu ataumia, alafu kuna mjinga mmoja atasema yes, tumefeli wengi. Sijui umeelewa eh? Hao ndo wale walioishia makundi, alafu anamcheka mtu wa fainali, anaingia kwenye hilo kundi la wengi na kundi la hao wajinga ambao hajisikitikii yeye kufeli kwake, ila anafurahia na msabaha naye kafeli. Hilo ni kundi la watu wajinga. Sasa mtu kama huyo hapaswi kukuumiza kichwa wala akili hata kidogo. Na hilo kundi la wajinga ndio wakatengenezaga ka msemo msiba wengi harusi. Msiba ni msiba tu, msiba wako ni wako tu, haijalishi ni wengi. Lakini furaha ya masikini ni kumuona tajiri naye amelala njaa, ndo anajisikia raha. Hawazi kama hajala yeye siku nzima atauma vidonda vya tumbo, anachowaza na Mo Dewji naye hajala leo hii, basi wote tuko sawa. Hawazi kutafuta hela ili yale, anafurahi kwa sababu na tajiri naye. Sasa hao ni watu wa hovyo ambao sisi wana Simba hatupaswi kuingia kwenye mtego wao wa kutucheka sisi kupoteza fainali. Sisi tuna kila sababu ya kujiproud, tuna kila sababu ya kuvimba, na kesho tunarejea Dar es Salaam kibabe vibaya mno, hatuna unyonge hata mmoja.